News Express ndani ya Dodoma TV.
Okay, yes, leo ni Jumanne. Karibu tena mtazamaji wa Dodoma TV katika News Express ya Dodoma TV. Kama ilivyo kawaida, hapa tunaangazia yale kimichezo ambayo yapo katika viwanja mbalimbali vya kimichezo na tumepewa nguvu kubwa sana pia na Sport Pesa. Yes, mechi za mataifa bado zinachezwa kufuzu Euro. Leo kuna mechi kadhaa zinachezwa pia. Mechi za kirafiki kama kawaida pia zipo zinachezwa, na ili uzijue ama kuziona, zama pale sportpesa.co.tz utakutana nazo mechi zote pale na ukaweza kuchagua mechi za kubeti na uweze pengine kushinda. Lakini pia hata kama una simu ndogo, simu kitochi, una nafasi ya kuweza kubeti kwa kupiga nyota 150 nyota 87 alama reli na mambo yanakuwa mzuri kabisa. Una beti kadi ambavyo unaweza kwa dola shilingi 1000 ama zaidi, una nafasi pia kushinda multibet bonus. Ukicheza mechi kadhaa unapata zaidi ya asilimia 1000 za bonus na kushinda kikubwa zaidi ya kile ambacho ungeweza kushinda, au sio? Mimi naitwa Matareka Junior, Director George yuko katika upande wa kamera. Yes. Dodoma Jiji leo wameondoka hapa Dodoma kuelekea Geita. Yes, katika mchezo wa siku ya Jumamosi, mchezo ambao utachezwa mapema kabisa saa 8 mchana Jumamosi. Yes, kwa Dodoma Jiji FC wameenda mapema kabisa leo Jumanne, wanasikuza kama naamini watafika leo. Yes, leo Jumanne wataweka kambi pale Geita Jumatano, Alhamis na Ijumaa, siku tatu zote. Hii inamaanisha kwamba ni timu ambayo imejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaenda kupata ushindi, kwa sababu kwenda mapema ugenini maana ni kwamba unaenda kuzoea hali ya mazingira ya sehemu husika, na ndio maana wamewahi mapema sana pale Geita. Kwa Dodoma Jiji FC wameondoka Dodoma kuelekea pale Geita kwa ajili ya kufuata Geita mchezo saa 8 mchana siku ya Jumamosi. Baada ya hapo tunafahamu Dodoma Jiji FC watarejea nyumbani kucheza mechi moja tena nyumbani dhidi ya Kagera Sugar, na baada ya hapo watafuata JKT Tanzania katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, mechi tatu ambazo zinafuata kabla ya kumaliza kwa mwezi huu hapa wa 10. Yes, hii ni kwa upande wa Dodoma Jiji FC. Simba tunafahamu wana mechi na Al Ahly ya Al Ahly ya Misri siku ya Ijumaa, kesho kutwa tu hapo, na Al Ahly wametarajiwa kuingia nchini leo tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wao huo wa siku ya Ijumaa, wa Ijumaa. Tunafahamu Al Ahly wanataka kuweka rekodi ya michuano hii kwa mara ya kwanza ikifanyika, wanataka wao sehemu ya rekodi kwamba michuano wakati inafunguliwa na rais wa FIFA Gianni Infantino na watu wengine pia wengi, ni kwamba wao ndio walishinda mchezo wa kwanza. Simba wana nafasi ya kuzuia ile lisitokee kuhakikisha kwamba wanawafunga Al Ahly kama ilivyo kawaida yao. Katika mechi mbili zilizopita waliwafunga. Kwa hiyo Simba wanapaswa kujipanga sana kuhakikisha kwamba wanawafunga. Mara ya mwisho goli alifunga Luis Jose Miquissone katika ushindi wa Simba bao 1-0, na Miquissone pia amerejea Simba, ametokea Al Ahly baada ya kucheza kwa mkopo wa Arabuni, sasa yuko Simba, japo bado hajawa na wakati mzuri kama alivyokuwa awali, lakini ni mechi ambayo bila shaka inaenda kutengeneza attention kubwa sana kwa pande zote mbili, Al Ahly lakini pia upande wa Simba. Wageni mbalimbali wameshaanza kuingia nchini leo, ni wageni wengi sana, karibu wageni 200 ambao wanakuja kwa ajili ya mchezo huu hapa wa Simba dhidi ya Al Ahly. Yes, kwa hiyo bila shaka maandalizi yanakwenda vizuri. Angalia uwanja jinsi ambavyo umezidi kuwekwa safi, picha zenyewe tu zinapendezesha uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, ambao hatimaye kwa muda mrefu nafahamu hata msimu uliopita wa ligi kumalizikia pale, timu zilihamia viwanja vingine. Yanga wakahamia Chamazi, Simba wakatumia uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo ni kwamba uwanja wa Mkapa unapendeza, kila kitu kinaonekana upya kabisa. Kwa hiyo bila shaka naamini Simba watakwenda kufungua uwanja kwa ushindi, tuombee pia hilo liwezekane. Haya, hiyo ni kwa upande wa Simba ambayo bila shaka inajiandaa na mchezo wake siku ya Ijumaa, mchezo wa ufunguzi wa michuano ya Africa Football League. Na nimeona CAF wamemteua Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF, kwa pia match coordinator wa mchezo huu wa ufunguzi wa michuano ya AFL. Bila shaka ngoja tusubiri nini ambacho kitakwenda kutokea katika ufunguzi wa michuano hiyo kwa ujumla wake. Hiyo ni kwa upande wa Simba na wengine wote. Yanga wao wanajiandaa na mchezo wao siku Jumapili dhidi ya Azam, mchezo ambao utachezwa saa 12:30 jioni. Azam pia wameanza maandalizi, Yanga na yenyewe pia wanasubiri mchezo huo. Sawa, tunakwenda anga nyingine ambako hapa ndipo ambapo tutakutana na Happy Kesi, wauzaji wa vifaa vya aluminium glass, lakini pia wanachomelea welding, au sio? Ambako jipatie vifaa hivi kwenye maduka yao yote mawili, barabara ya 8, lakini pia Kule Swaso ulijipatia huduma kwao Happy Kesi, na kwao mteja ni kama mfalme, na ndio maana pia ukinunua bidhaa ama kununua vifaa hivi vya aluminium kwa Happy Kesi wanakupelekea mpaka nyumbani, mpaka site. Yes, vifaa vyote vya kutengeneza madirisha, milango, partition, for farmers, maduka pia na kila kitu, basi Happy Kesi ni mpango mzima, au sio? Yes, kimataifa, yeah, tuna mechi zimechezwa nyingi jana kufuzu Euro, lakini mechi ambayo ileta simanzi sana ni mechi kati ya Sweden na Ubelgiji ambako kipindi cha pili hakikuchezwa kutokana na watu wawili kupigwa risasi wakati mchezo pia unaendelea pale Sweden. Kwa hiyo mwisho wa siku imebidi Ubelgiji pale na imebidi mchezo uweze kuahirishwa. Ilikuwa ni 1-1 wakati huo. Taarifa ambazo nzuri sana ni kama vile magaidi walikwepa mitaa ile pale na wakaweza kuua watu wawili. Taarifa mbaya sana, na mchezo ukabidi usiendelee licha kwamba ulikuwa tayari kucheza, lakini wachezaji wa timu zote mbili wakasema hapana, sio jambo zuri na sio ungwana pia kwamba matokeo watu wamepigwa risasi alafu tuendelee na mchezo as if hakuna kitu ambacho kimetokea, kitu ambacho nadhani kilikuwa ni jambo la uungwana sana, tunasema fair play. Yes, lakini pia mechi nyingine Ronaldo anafunga mabao mawili tena mengine. Mechi ya kwanza weekend Ronaldo alifunga mabao mawili jana dhidi ya Slovakia, jana pia anafunga mabao mawili dhidi ya Bosnia, na anazidi kupasua anga Ronaldo katika kufunga mabao timu ya taifa, lakini pia club, na ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa sasa kufunga mabao mengi tangu mwaka huu uanze 2023 akifunga mabao 40. Amewacha kina Haaland, kina Mbappe na wengine wengi ambao wanafuata nyuma kwa mabao mengi tangu mwaka huu 2023 uanze. Ronaldo ndo top kwenye ufungaji wa mabao. Haya ni kwa upande wa kimataifa. Leo pia kuna mchezo mkali sana. Hii ni nimeona Waingereza wanasema ni payback katika uwanja wa Wembley. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2021 England na Italy walicheza katika uwanja wa Wembley ikiwa ni fainali ya Euro 2020 na England wakafungwa kwa penati na Italy baada ya sare bao 1-1 katika dakika 120. Kwa hiyo leo wana payback saa 3:05 usiku England dhidi ya Italy, mchezo wa kufuzu Euro. England wakishinda wanapata tiketi ya kufuzu Euro ya mwakani Ujerumani. Italy wao wakishinda watajiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufuzu kwenye mechi ambazo zitafuata mwezi wa 11. Kwa hiyo bonge moja la mechi, payback, revenge ama kuendeleza ubabe kwa Italy dhidi ya Uingereza. Luciano Spalletti, kocha wa Italy, bila shaka anaweza kaendeleza kile ambacho Mancini alikifanya Roberto kwenye fainali ya Euro 2021. Bonge moja la mechi hilo siku ya leo, na mechi nyingine nyingi ambazo zinachezwa siku ya leo. Zama pale sportpesa.co.tz ili basi uweze kubeti, mpango mzima unakuwa namna hiyo. Hata kama una simu kitochi, simu ndogo, piga nyota 150 nyota 87 alama reli ili basi uweze kubeti na SportPesa. Naitwa Matereka Junior, kamera mikononi mwa Director George. Hadi wakati mwingine, bye bye.
News Express ndani ya Dodoma TV.